Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa anaamua kufanya maamuzi mazito. Rais huyo anataka kuzindua serikali ya umoja wa kitaifa. Msemaji wake anasema huku akikabiliwa na shinikizo la ndani kutokana na jinsi anavyoshughulikia mashambulizi ya waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda katika majimbo ya mashariki. Siku ya Jumamosi, Tshisekedi aliuambia mkutano wa muungano unaotawala, muungano wa Sacred Union, usingekengeushwa na ugomvi wa ndani. Lazima tuungane, tusimame pamoja, tukabili maadui. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kauli ya Tshisekedi huenda ikatengeneza mazingira ya kuweza kupambana na kundi hilo la M23, huku wengine wakisema kwamba ni ukweli usiopingika, Tshisekedi amezidiwa na kundi hili la M23 na huenda kundi hili likampindua madarakani, na bila ya kuwa na serikali ya kitaifa huenda hali itakuwa mbaya zaidi. Msemaji wa ofisi ya Rais Tina Salama alisema Tshisekedi ataunda serikali ya umoja wa kitaifa na kufanya mabadiliko katika uongozi wa muungano huo bila kutoa maelezo zaidi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anatangaza kwamba hakika ataelekea kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na mabadiliko ndani ya uongozi wa muungano mtakatifu, aliandika kupitia ukurasa wa X, zamani Twitter. Tangu kuanza kwa mwaka, DRC imekabiliwa na hasara za mfululizo katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, na hivyo kuchochea ukosoaji wa mkakati wa kijeshi wa mamlaka. Usimamizi wake ni moja ya sababu za mgogoro wa sasa, alisema kiongozi wa upinzani Herve Diakiese, akikosoa hatua ya kuunda serikali ya umoja huo wa kitaifa. Tshisekedi anajali zaidi kuokoa mamlaka yake, wakati tunajali zaidi kuokoa Kongo, na hili inaweza kufanywa naye au bila yeye. Yeyote ambaye ataingia mamlakani sasa anaweza akalifanya. Kukamata kwa M23 maeneo ya mashariki mwa Kongo na akiba ya madini yenye thamani kumezusha hofu ya kutokea kwa vita vikubwa na kuwafanya baadhi ya wanachama wa upinzani kutabiri kuwa urais wake hautadumu. Rwanda imekanusha kwa muda mrefu kuunga mkono M23, ingawa Kagame amesisitiza kuwa waasi hao wanastahili kuungwa mkono. Kagame anasisitiza kwa juhudi zozote za kumaliza mzozo lazima zishughulikie masuala ya usalama yanayotokana na uvunjaji wa sheria mashariki mwa Kongo pamoja na ubaguzi unaoendelea dhidi ya Watusi wa Kongo. Takribani wanajeshi 4,000 wa Rwanda wanaunga mkono M23 kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Mwaka uliopita serikali ya Kongo ilifikia makubaliano ya muda mfupi ya kusitisha mapigano na Rwanda ambayo yalipatanishwa na Angola, na Marekani inazitaka pande zote mbili zinazozozana kurejea mazungumzo chini ya makubaliano hayo. Mtazamaji wa The World News, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.